Yoyo, lazima niwe na haraka kwa sababu nyumbani tumeahidiana safi, tunakuja huku kwa ajili ya kutafuta dawa. Nashangaa wewe unaendelea kupoteza muda.
Zolo, haina haja ya kutafuta dawa. Mimi ndo dawa yako. Nitakutibu na utapona.
Yoyo, wewe ndo dawa yangu? Una maana gani kusema hivyo?
Utanielewa.
Kipecha, umefanya nini sasa? Yaani umeshaniharibia kila kitu. Unakujaje sasa huku bila kuniambia au kunitaarifu? Nisikilize kwa makini. Mimi niliambiwa nikiwa naichimba hii dawa kwa ajili ya tatizo langu, inabidi asinione mtu yoyote. Ah. Kipecha, mimi naongea serious unacheka?
Rafiki yangu, hiyo dawa sio kwa ajili ya kutibu hilo tatizo lako unaloumwa wewe. Kama ingekuwa hii dawa inatibu tatizo lako, hata mimi mbona ningekuja kukuchimbia? Kwa sababu hii dawa hamna hata mtu mmoja asiyoijua. Hiyo dawa ni kwa ajili ya mtu ambaye hawezi tongoza. Ukitumia hiyo dawa, ukienda kwa mwanamke yoyote, utaacha chochote, lazima ufanikiwe. Sasa nakushangaa wewe unasema kwamba hiyo dawa unachimba kwa ajili ya hilo tatizo lako.
Kipecha, ina maana nimetwanga maji kwenye kinu?
Ndio hivyo.
Sawa, wacha niendelee kuhangaika, maana hili tatizo limekuwa gumzo sana upande wangu.
Lakini mambo.
Hivi wewe uko na matatizo gani wewe? Ha? Unapita kunitangaza nini kijiji chote kwamba unanipenda alafu anakulingia? Ushainiambia unanitaka? Sikia wewe. Mimi binafsi huwa simuhitaji mwanaume muoga. Nahitaji mwanaume mwenye anaweza jieleza. Alafu kingine, sio kila mwanamke anahitaji fedha, gari ama nyumba. Pengine ukafikiri hadi muonekano wa sura.
Yoyo, vipi, mbona sikuelewi? Twende tukatafute dawa.
Ah, Zolo, mbona una haraka hivyo?
Yoyo, Lazima niwe na haraka kwa sababu nyumbani tumeahidiana safi. Tunakuja huku kwa ajili ya kutafuta dawa. Nashangaa wewe unaendelea kupoteza muda.
Zolo, haina haja ya kutafuta dawa. Mimi ndo dawa yako. Nitakutibu na utapona.
Yoyo, wewe ndo dawa yangu? Una maana gani kusema hivyo?
Utanielewa.
Yoyo, nimekumbuka. Jana wakati tupo kina Wande, dada yake na Wande alikuita wewe ni mchawi. Yoyo. Yoyo, kwani wewe ni mchawi?
Zolo, nakupenda sana. Na nikikupata nitakuwa mwanamke wa kwanza kufaidi utamu wako. Zolo, uko tayari kuvunja amri ya kwanza ya Mungu kwa sababu ya tamaa ya mapenzi?
Hivi Wande, hivi ile siku ni nini kilikukuta?
Kwa ile dada nienda kuonana na mpenzi wangu, lakini nikashangaa kila ninapozidi kumsogelea yule mwanaume najikuta kuwa na hisia kali sana juu yake, na nilipofikia kumsogelea zaidi nikajikuta hisia zimepanda kiasi cha mpaka kufikia kuanguka, na sijui shida ilikuwa ni nini. Kwa hiyo unayoyafanya, siku zako za kuishi zinahesabika. Kwa hiyo nifanya haujui? Kwenye hichi kijiji hakuna ambaye afahamu kama wewe ni mchawi. Nini? Na sijui unapata faida gani? Sasa nitolea macho unanitisha au ni nini? Ah, wanga bana, kimwambia ukweli tena nuna.
Lakini
Umekuja kufanya nini?
si nilikwambia nakupenda? Ndio nimefika na jamaa wangu aje kunisaidia.
Hivyo una akili? Yaani katika hiki kijiji kuna watu wana matatizo, ikiwemo hata wewe utakuwa mmoja wao. Mwenda wazimu. Watu wawili, wewe na rafiki yako, mnataka mtu mmoja. Kama kweli mmelaaniwa hata nyinyi pia.
Zolo mpenzi wangu, naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea, lakini mimi sihusiki na chochote.
Hivi Yoyo, wewe unanichukuliaje? Unanichukulia mimi ni mpuuzi sana? Wanaimaya yote ya kijiji cha Mila wanajua fika wewe ni mchawi. Lakini Yoyo, hiyo haijatosha. Yoyo, nimekuona ukiyayuka mbele yangu. Yoyo, unageuka watatu watatu na kuona. Alafu wewe kama hujafanya chochote, kwa nini umwekee kijiti Wande?
Mimi sikumwekea Wande kijiti kwa makosa. Nilimwekea ili kumkinga isije kajing'ata, damu ikaingia kwenye kola hewa ikamsababishia kifo. Alafu usichokijua, Wande tokea upo mdogo alikuwa na hilo tatizo. Alifika katika kijiji chetu ili apate msaada.
Kwa hiyo unataka kuniambia Wande ana tatizo gani?
Ana homa ya kifafa.
Sasa kama hayo yote uliyajua, hapa kwangu umefika kufuata nini?
Nimefika kuomba msamaha.
Yoyo, nakupenda sana. Na kwa kuwa umenidhihirishia kabisa Wande alianguka na ana homa ya kifafa, nimekusamehe.
Najua upendi kwenda kwa mganga, ila rafiki yako ndo alisema nikupeleke. Lakini mimi nitakutafutia dawa na utakuwa sawa.
Yoyo, unamaanisha una uwezo kunitafutia dawa na nikawa sawa?
Ndio. Zolo. Zolo. Yapo tafuna na utakuwa sawa.
Anaenda mbele, anaanza yeye kupiga mistari. Atapomsogea anaanza kupiga mistari. Ndio yule demu anamgonga.
Mimi ananigonga kwanza mimi? Mimi hapa
Unasikizaga maelekezo huku. Unatakiwa umgonge kwenzi. Huyu akishaanza kunani?
kubwabwa tena.
Akianza kubabwaja unamlapua. Ukishamlapua huyu atamcheka mshikaji wake naye unamuonge.
Mchapela.
Oh, inakuwa hivyo?
Okay. Ukishamuongeza naambia hiki kijiji kweli kina matatizo, watu wamekuja kwenye nani kutibiwa.
Lakini tungeweza tuchape kibao.
Sasa hii
Atamchapa huyu. Alioshindwa.
Mambo, unaelekea wapi? Naweza nikakusindikiza? Nilikuwa nahitaji nikusindikize, maana nina mazungumzo na wewe.
Zungumza tu kama.
Sikiliza lakini. Wewe ni mwanamke ni mzuri sana katika kijiji cha Himaya hii. Lakini mimi nakupenda.
Sasa mnanipendaje wawili? Hivi mna akili kweli?
njoo